Namshukuru Mungu Bwana ameweza kutenda tena, ameweza kunisaidia tena kupata kiwanja maeneo haya. Huku ni Bagamoyo, na kiko barabarani kabisa hicho kiwanja. Nasema asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwema. Hakika ukimtumikia Mungu kuna faida. Kwa hiyo ni eneo hili ambalo nimeweza kulipata ambalo liko hapa Bagamoyo. Bagamoyo ni kijiji cha mbele tu kutoka Mkwajuni. Kwa liko barabarani sana. Nimepata eka 2. Mungu mwema akanisaidia kupata tena eka 2 maeneo ya Mkwajuni. Kwa mbele kabisa pale, ngoja nikuonyeshe, utaona kuna mti ambao ndo mpaka wa hili eneo. Mpaka wa hili eneo. Kwa hiyo niko barabarani kabisa hapa ni Mkwajuni. Ni mpaka wa hili eneo, kwa hiyo eneo lote hilo unaweza kuona mbali. Baba, ninakushukuru. Nasema asante Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisaidia kupata tena eneo hili la eka ya maeneo ya kijiji cha mbele tu kutoka Mkwajuni. Ni huku Bagamoyo. Baba, nasema asante kwa sababu ni mwema. Mungu ni mtakatifu, Mungu waweza yote, Mungu unatenda. Hakika Mungu, nimemaliza mwaka 2018 kwa kuweza kupata eneo kubwa la eka 2 huku Bagamoyo. Mungu ninakushukuru, ninasema asante, ninakushukuru sana sana Mwenyezi Mungu, ni mwaminifu kabisa kwangu. Nimeona matunda yako, nimeona unavyonipigania, nimeona Mungu unavyonifurahisha kila kuitwapo leo. Ninakushukuru Mungu, wewe ni mtakatifu wa yote. Mungu ninakushukuru. Asante Mwenyezi Mungu. Kuna majirani zangu, kama unaona wale ni majirani zangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Yesu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwema. Yeah. Jua kali. Hii ni Bagamoyo. Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo. Huu ni mwisho, huu ni mpaka, mwisho wa barabara. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda huku ndo eneo langu. Huku ni kwa eneo langu, lakini nyuma ya hiki unachokiona ni mwisho wa barabara. Kwa huku siruhusiwi tena kujenga. Haleluya. Haleluya.